Laqad khalaqna al-insana fi ahsani, tumeumba binadamu ndani ya takwimu bora zaidi, mipangilio bora zaidi kuliko viumbe wengine wote. Na pale Mwenyezi Mungu katuambia maneno makubwa sana, ahsani takwimu. Na takwimu hata ukitafsiri kwa maana statistics, hizi takwimu, mahesabu, kwa Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu katika mahesabu bora zaidi kuliko viumbe wengine wote. Umenifahamu? Sisi Mwenyezi Mungu kapiga calculation nyingi sana kutuweka sisi kwa makusudi tu katika mahesabu makubwa sana. Yaani mambo tunayoyafanya sisi, viumbe wengine kama wangepewa akili ya kutafakari wangetushangaa sana. Ngoja nikwambie, samaki ameumbwa aishi kwenye maji ndio anaweza kuogelea. Binadamu hakuumbwa aishi kwenye maji, lakini anaweza kuogelea akaingia kwenye maji kama anavyokwenda samaki. Lakini samaki hajawa na ujanja wa kutoka nje akaja akakaa na sisi. Sisi tumekuwa na ujanja, watu wanavaa magesi na wanakonda wanakaa chini wanacheza na samaki. Samaki hajapata ujanja wa kutoka akaja akacheza na sisi huku. Nyangumi na ukubwa wake wote, jamaa wanamfuatilia, wanakaa mgongoni, wanakwenda kurudi. Nyangumi yeye kaja nchi kavu lini kucheza na sisi? Sasa huoni kama sisi fi ahsani takwimu? Binadamu kama angetafakari sana juu ya Mwenyezi Mungu alivyotukirimu, walaqad karramna bani Adam, sisi tungekuwa na shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani yetu ndogo sana sisi kwa Mwenyezi Mungu. Hatujitambui sisi tumekirimiwa kiasi gani. Litizame lile tembo au tuseme ndovu ili tusiwaudhi watu wa Makunduchi. Litizame lilivyokuwa kubwa dubana lile. India anaendeshwa na mtoto wa miaka 7. Unajua India, Thailand tembo wanafugwa na wanakuwa ni sehemu ya usafiri. Anafungwa na gari asala mkokoteni. Kitoto cha miaka 7 kinalipeleka dubana lote lile. Likipata akili siku moja tukageuka, we mtoto shika adabu yako, mimi nimezaliwa kabla babu yako. Atakwenda mbio mtu pasieleweke. Lakini linakubali kuwa pumbavu, linakwenda kwa sababu sisi ni ahsani ta.